Yo, mambo vipi? Deco Milin B, the most beautiful Slim Lady na leo bana, tupo kitaani tunapiga story moja mbili tatu na tupo live kupitia Msisi Media. Na hapa walioko mbele yenu hapa ni wanamuziki maarufu nchini Tanzania wanajulikana kama Sweet Vibe kutokea Chuga. Ndio hivyo bana au nimekosea? Okay, Vibe Gang kutokea Chuga na nitapiga story nao mbili tatu, mwezi kuwajua, mwafahamu kama hivyo. Mambo,
Oji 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 sana.
unajulikana kama nani?
Mimi naitwa Mega Boy Walker.
Au sio? Umepoa kinyama zenyewe.
Haya japoa hiyo ndo kwanza inaanza.
Okay. Mambo vipi?
Ah, fresh mama.
Unajulikana kama nani?
Najulikana kama Tupac. Eyo T. Nawakilisha Vibe Gang Chuga.
Ah, kwa umependeza. Umetumia shilingi ngapi hapa?
Mama yangu hapa nikikwambia. Da, si wasanii hata tung'agi sana, unadhani? Hapa chini tu hapa nimepiga kitu kama laki tu. Juu hapa hivi da, fresh tu mwanangu, imevimba kichizi.
Kwa mnawakilisha wana Arusha, si ndio hivyo?
Eh.
Okay. Hapa Tanzania kama tunavyojua kwamba kuna wasanii wengi chipukizi. Sasa nataka kujua au Watanzania wanatamani kujua kwamba ni kitu gani kinatofautisha nyie na hao wasanii wengine chipukizi.
Kwanza sisi kwanza cha kwanza tunaangalia kwanza brand. Brand yetu sisi yani.
Okay.
Maana mimi huwezi nifuata ukaniambia collab ile ti mwanangu tufanye tu, hapana. Hiyo collab tukifanya inatupeleka wapi? Tunaenda wapi? Hiyo collab tukifanya inafika sehemu gani?
Okay.
Kwamba labda niwe na yani labda umenishawishi sana, wewe una kipaji ambacho mwenyewe nikikuangalia naona kabisa da mwana, acha ni bless tu. Siwezi kukataa.
Okay. Kama leo tungekuwa tunatengeneza movie maybe ya tasnia yenu ya mziki, jina la movie yenu ingeitwaje? Ingeitwa movie ya action, movie ya huzuni, love story au ingeitwaje?
Hiyo movie yani kwa kuitafutia hiyo movie ingekuwa ni ya kutisha.
Kwa nini?
Na hiyo movie ingekuwa ni action moja, ni labda tunaweza tukasema kama movie za mazombi, za kichawichawi, za Kinigeria.
Kwa nini movie za Kwa nini?
Kwa sababu gani? Sisi hapa tuko tofauti. Sisi hapa hivi tuna aina ya mziki ambayo watu wengine nadhani hawana. Sisi tuna rap, tunaimba, lafuzi yetu kwanza ni ya Kichuga, vibe letu. Umeona? Kwa hiyo tungesema labda kama ni movie tuiandae hapa itakayeendana labda na jina letu au yani sisi mazingira yetu, kwa kweli ni ya kutisha. Mazombi, kichawi chawi Kinigeria hivi.
Mangwa gwa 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 gwa. Chali yangu anapenda mazombi kinywa.
Ah. Kwa wasanii wengi wanategemea kiki ili mziki wao uweze kutrendi, lakini kwa upande wenu nyie mnategemea kiki au mnategemea vipaji vyenu nyie kama nyie?
Sisi vote, sisi vote.
Eh, kila
Yaani mimi kila kitu kitakachochomoka hicho hicho ambacho kiko kwenye muda huo hicho hicho kila kitu.
kitu Mziki ukihitaji kiki, na maana kwa kuna watu wanapenda story. Watu wanataka mtandaoni wakiingia kute vitu fulani vya kubadilisha mawazo, watu wana ma stress kibao. Hatuwezi tukaimba tu, kuna muda tunaweza tukashow vitu vingine. Tutatengeneza idea zetu, labda tutafanya, watu watatufuatilia wakati tunapika vitu vyetu. Kwa hiyo sisi tuko hivyo.
Ingetokea kuna nafasi maybe ya kupiga collabo na wasanii maarufu nchini Tanzania kama Diamond Platnumz, kama Rayvanny, wakina Dvoice, wakina Zuchu, nyie mngetamani mfanye collabo na msanii gani?
Bana mimi bana sasa hivi bana maisha sasa hivi naona wanawake wako mbele kinyama.
Eh,
Wanawake wako mbele so utani mama. Mmechaguliwa na mama.
wako real.
Wako really.
Yeah.
Mimi ningemchukua Zuchu
Wakati wao, huu ni wakati wao.
Kwa nini Zuchu?
kwa sababu kabla ya kufanya collab na mtu unatakiwa angalie collab pia inafika wapi. Hiyo collab ningefanya naye ingefika kwa wamama wengi sana, wadada. Maana najua wadada siku hizi mnapenda always muziki. Mnapenda muziki tena mnapenda bongo flavor ile iliyo ndani sana. Kwa hiyo najua lazima ningeteka wadada, watoto. Zuchu anakuimbia nyimbo ambazo mwenyewe hata ukiwa shuleni unasikia mama hani usikii. Hani mambo ya shuga sukari.
Mambo ya shuga sukari lazima lazima kidogo yafikirie. Ukisikia sugar unajua kabisa huu ni utamu.
Unaona? Utamu siku zote ni sugar, sukari, asali, yani vitu kama hivyo. Sasa yule mtoto kumbuka amelelewa na mama anayejua mziki, mama Matashtiti. Ametokea Zanzibar, Pwani, Unguja. Wewe ni Mondi hajachomoka pale.
Naona.
Sasa kwa hiyo lazima tuangalie kitu kinachoenda na wakati. Yule anajua kubembeleza, ana maneno fulani kama ambayo kidogo unakuta na sisi tunataka tuingize vitu vyetu pale. Umeona? Kwa hiyo lazima kuna sugar tuitafute na sisi katikati ya asali.
Nimeipenda. Wewe una mahusiano kwanza, unavyoongelea sugar sugar, una mahusiano kweli?
Mahusiano ninayo mengi.
Na unatamba nayo?
Lakini inategemea ni aina gani unazungumzia. Maana mimi na mapenzi na mziki.
Mahusiano ya mapenzi na
Ya kimapenzi. Sasa kwenye swala la mpenzi hapa naona kama haijakaa sawa sana kumtangaza hapa au kujitangaza, maana naweza nikakosa kizuri, siwezi.
Au wapo wengi.
Aso hapo wengi. Unakuta labda niko mtu ambaye niko naye sijui kesho,
Unaweza kutudanganya, siwezi kumtaja, kumbe wapo wengi.
sijui future. Kwa hiyo hapa nilipo ni kama nimejiegesha au nimekaa kwa nasikilizia mambo yatakavyotokea.
Naona mahusiano? Au na hutaki kutangaza, hutaki wamjue kama wewe mwenzako?
Bana, mimi napenda muziki sana. Mimi life langu lingi natumia kwenye maisha yangu ya muziki. Yaani mahusiano unakutana na wengi, unakutana na wazuri wa aina nyingi, wazuri, warembo, ila mimi naangalia kwanza ndoto zangu zinapenyea wapi. Mimi nimechagua muziki, always napambana na kitu changu.
DM zako mara nyingi waga ni za jinsia gani, ya kike, ya kiume, na zinakuwa zinahusu nini?
Mimi bana DM zangu bana, unasikia mwana anakudm anakuambia, ah, mwanangu bana wewe unaonekana da mrembo mrembo hivi fulani. Na hivyo vinywele nywele vako. Ah. Sasa lakini mimi bana, mimi naamini ukitaka uishi kwenye tasnia ya muziki na watu pia kuelewa, lazima ujiweke ki brand kidogo.
Kuaga haujibu DM za watu.
Sasa kuna DMs kama ni za maana.
Inajibiwa kama ni za maana. Unajua kuna watu wengine mtu anaweza akakucomment kitu cha kukuvunja moyo. Kwa hiyo huwezi kuchukua kila kitu. Kwa hiyo unaangalia tu, unaipita huku anatokea huku.
Kwa DM nyingi ni za jinsia gani?
Jinsia kweli, kwa sababu ya mziki wetu kwa sasa hivi kweli ni watoto.
Toto.
Watoto. Unajua kwanza wanaopenda muziki ni watoto.
Okay. Mnapata support gani kutoka kwa familia zenu? Maybe wanawasupportije kwa upande, kwa nyanza zote? Kiushauri, kifedha, kisa hivyo hivyo. Mnapata support gani?
Kwa sisi bana, sisi tumetokea kwenye maisha yale ambayo unajua maisha ya chini, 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 chini huku chini. Tumetokea kwenye yale maisha ambayo kwamba ni mpaka mzazi aje na wewe ndo ule. Kwa mzazi asipokuja akiwa bado yuko kazini anaweza akaa hajaacha nyumbani chochote, yale maisha ya kimaskini. Kwa hiyo sisi tuna
Nimeona sasa hivi mmepoa, hamjatoa ngoma muda mrefu na mashabiki wengi wanatamani kujua kwa nini sasa hivi mmepoa, hamjatoa ngoma. Unashindwa kujua.
Ngoma iko, ngoma iko, ngoma ziko, yani ziko mingi. Unajua ngoma mingi. Ngoma ziko mingi. Kama mnataka ngoma.
Yaani ngoja subiri kwanza, subiri.
Sasa mbona hamjatoa muda mrefu?
Yaani kwanza hapa yenyewe ulipotukuta hapa tulikuwa tuna session. Umeona? Tuna nyimbo karibia 38.
30 na we.
Bado kuna collab.
Kama 200 hivi mama, Namdanganya.
Hizo 38 hizo ambazo zimeshaisha, achana na zile unakuta
Hamjatoa zote.
Namdanganya.
tumepiga chorus bado hatujamalizia. Yaani tuna ngoma kibao
Lakini muda hamjatoa ngoma, yani mmepoa. Ile vibe mnaloongea si vibe la Arusha, mmepoa.
Yaani ukisema hujatoa ngoma na hiyo ngoma ambayo iko TikTok, iko Instagram, iko YouTube, iko Shazam, si iko wapi, kila platform inaitwa Rally.
kila platform. Inaitwa
Waambie tu aingie tu hapo nini waangalie hapo, lakini
Okay, kwenye hizo ngoma zote si 200 mlizoziongelea, ni ngoma gani mnayokubali sana?
Lakini sisi tunaangalia kwanza mashabiki, si ndio?
hizi ambazo zimeshatoka sasa hivi, hizo tusizungumzie kwanza. Kwa sababu gani? Ni idea ambazo bado kuna watu sisi tunakaa nao hawajazifikisha.
Basi hizo za zamani ambazo nyinyi mshazitoa na zinajulikana.
Ya, hizi ambazo za sasa hivi kweli ngoma ambayo sisi tumeona watu wengi imewavutia ni Uhalisia.
Inaitwa Uhalisia.
Inaitwa Uhalisia. Na ndio ngoma ambayo sasa hivi ina video.
Ni verse gani ambayo mkisikia na nyinyi mnajisikia kwamba da, nyinyi ni wasanii kweli na mpo proud?
Ya kwanza.
Verse ya kwanza. Unaweza kutupa kidogo?
Mapigo nazopiga zinakonga moyo, mabisho wanatulia, pisi zao zinani DM zinataka no, na mimi ninawatumia, sina chenga na mwaga do, niko batani mimi natumia.
Wanatulia taka no chenga chenga mingi mina mwaga do, niko batani mina tumia, niko na mtoto Angelina ile peace, wahuni wakiniona na nidis, si tunakesha na watoto hatunaga story loko, na usiulize kuhusu hasu shapitia changamoto.
Kila siku hustling wala sipotezi muda. Muda ni shilingi natumia wangu Rafiki wengine wana wataki ni drive gari kila na wauzia mashiti alafu Mishemishe zinaza moyo.
buda. roho kama Yuda, siku ananizuga, analetea ukuda.
Basi mnamaliza uondo. Okay, ndani ya miaka miwili nyinyi mnajiona wapi au mnaona ndani ya miaka miwili mtaitwa akina nani?
Bana mimi si yani naishi Bongo lakini kama vile nafsi yangu haiko Bongo. Yaani naishi Bongo lakini future yangu mimi iko mbali sana, nawaza mbele. Yaani miaka ya mbele, miaka ya mbele. Mimi hata uniimbie, yani hata uniletee hapa sasa hivi uniambie niimbe taarabu. Naimba ili mradi tunaingiza. Na mnaelewa hata Monde nishashaambia sasampa.
Sasa
Sasampa watoto wanapenda sasampa na si pia sasa hivi tunapenda sasampa.
Sasa sisi inaitwa mziki ndio itakayosababisha si tu move. Kwa sababu kama unaweza kurap na kuimba alafu tuko wawili, kumbuka vichwa viwili lazima itoke project kubwa. Bado tuna producer, tuna watu waliotuzunguka na pia tunasikiliza ushauri kuanzia kwenye mtandao na sehemu ya kawaida.
Yani, bomb.
Lakini sisi future yetu kweli ni kuteka mbele, ndio maana unaweza kukuta tuko Chuga lakini hatuwezi tukaimba kama msanii mwingine wa Arusha, kwa sababu si kuna mali tunataka tuichukue Chuga, tuitoe, tuipeleke sehemu nyingine.
Tubadilishe, tubadilishe.
Oh, mazoezi kwanza na inaitwa mziki kama hiyo uhalisia, bado kuna raha mtu akienda kusikiliza ndo atajua kitu gani sisi tunamaanisha.
Alafu tuwaambie tu kuna vitu vinakuja vikubwa mbele sana.
Bado tuna collab na Chidi Benz, Tusi Africa na
Tuna collab na Udani Gang, Bua Udani. Kwa hiyo viko vitu vingi sana vinakuja.
Kwa hiyo waga mgombanagi, mshakugombana kwenye mziki wenu, maybe imetokea kuna kisa nini?
Tunakorofishana kinyama, kinyama.
Kisa nini?
Ah, sio kwamba tu yani
kuanzia studio kutokana na idea, mimi naweza nikapoint idea fulani, nikaanza nikaimba, akaja huyu hapa akaimba, mimi nikaona huyu kazingua.
Mnapiga kabisa ngumi ngumi ngumi.
Naona bado bana hapa yani
So ngumi
Ngumi.
hamna ngumi, ila tu ni ile tu kubishana bishana nini kuwekana sawa.
tu, so ngumi tu, so ngumi.
Hizo zinakuwepo hata tukiwa location kama tuna shoot hivi, unakuta labda huyu kuna nguo ameng'ang'ania, labda mimi naona kama haijafiti pale, kila mtu anakazia hivyo. Kwa hiyo lazima kidogo mtafaruki, taharuki itatokea.
Okay.
Na mimi na sangine nampigia chali yangu ngumi eti. Namgonga viko, muulize, sinaga mchele.
Kwa hiyo mnapigana ngumi.
Sinaga mchele. Ah, so kwani muulize, muulize.
Huyu mgomvi, yani unajua huyu ana utani ambao kidogo yani unaweza ukafikiria mara mbili mbili. Kweli mimi nakuaga na hasira lakini kupigana ni ngumu.
Yaani unaweza ukatukuta studio mama yangu session yetu sisi inabidi kwanza, yani kama ni director au producer, ujipange.
Umeona?
Ni neno gani mshai kuambiwa likawakatisha tamaa mkatamani mwache mziki?
Maneno ni mengi, lakini kitu kibaya sana ni mtu kukuambia tu kalime.
Shika jembe ukalime, ukalime.
Kanini? Akalime. Mtu anakuambia ukalime na una kipaji chako.
Yaani kwamba una kipaji lakini nataka kalime, kwamba hakina faida na wewe.
Ushamplaya video, ushamplaya audio, ushaimba sana, umeshachana sana.
Eh. Hapa anakuambia ukalime.
Mwanangu, kuna viwanja, unaweza ukawa hata dalali.
Kwa hiyo mnatamani mwache mziki.
Lakini haijatufanya sisi tukakata tamaa, kwa sababu sisi tunaamini. Na ndio maana kumwaminisha mtu kitu ulichonacho ndani inahitaji kazi ya ziada, kuchukua hisia za mtu.
Kazi ya ziada.
Kwa hiyo sisi ile ndio ikawa motisha, ikatumotivate si kupambana, kuongeza juhudi, kukaa na mabraza tofauti tofauti ambao wana wenyewe wana vipaji, mwingine anapiga gita, mwingine anafanya hichi, nachukua kila ujuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumehudhuria mpaka hizi saifa, sijui Karakana, wapi, Sua.
Hamna kitu ambacho tufanye sisi.
Kwa hiyo zile pia zilitujenga mpaka imefikia hatua yule alokuambia kalime anakuambia nitumie.
Na alikuwa anakukataa mwanzo.
Umeona? Na anakupa bando.
Anakupa bando.
Uraibu. Mnagonga tano inaisha, na maana kwa ningekata tamaa nisingefika
Eh.
Asingeweza nipa wala nisingeweza fika pale.
pale. Lakini juhudi zangu mimi binafsi sikuamini hisia zake, niliamini hisia zangu, ndo maana niko hapa na bado naendelea kuziamini, ndo maana napambana.
Ndani ya tasnia yenu ya mziki ni kitu gani mnajivunia nyie kama wawili kwamba hiki kitu sisi tunajivunia?
Sisi kwanza tunajivunia hii Vibe Gang, kwa sababu sisi kuwa wawili bila chochote haina maana. Tunajivunia Vibe Gang, tunajivunia kuwa sisi, kuelewana, kuishi pamoja.
Kwa mna mpango wa kumwongeza mtu kusajili, tunaona kama ikiwa wasanii wengi ambao wapo kama tuseme ni group wanasajili wasanii wapya, nyie mna mpango wa kuongeza au ni nyie tu wawili?
Yaani mpaka unatuona tumekuwa hivi pamoja kwamba si ni kitu kimoja, tumeshaamua kukaa sehemu moja. Yaani hata kama atatokea mwingine ambaye anaweza kaa karibu yetu na tukafanya naye, lazima tabia ziwe kama za kwetu, tuendane cha kwanza.
Lazima tabia ziwe kama za kwetu.
Maana mwanamuziki yoyote ambaye anaimba lazima uwe na hisia. Mimi hisia yangu ni moja na huyu.
Kwa hiyo tukiwa tunachana, mwenzangu akiwa anaandika labda verse, tunaelewana, mimi najua naishia na hii na hii na hii na mistari yake na naijua. Sasa lazima kwanza tuendane kwanza.
Ni kitu gani mnatamani kuambia Watanzania?
Sisi tunachotamani kuambia Watanzania tunawapenda sana, yani kinyama.
Tunawakubali. Alafu Tunaleta kitu ambacho watu wengi itakuwa ni mshangao, tutawashangaza.
Na pia watu support. Bom, bom.
Tunataka tushangaze Chuga, Tanzania, dunia nzima.
Chuga nzima,
Kwa hiyo soon wataelewa kwa nini Woka maana yake nini.
Bila kusahau wataelewa kuhusu T-Pac. Yote watajua maana yake nini.
Mmejipanga kisawasawa.
So tumejipanga. Yaani tumekuja na mapanga kabisa, tumeyapanga yani hapa pa kwamba utakayezingua
Akili kumkichwa.
Na akili kumkichwa.
Okay, basi nimefurahi kusikia hivyo na tunategemea kwamba mtatengeneza kitu kizuri na mtatufurahisha sisi ambao tunafuatilia kama.